Katika kucheza kwako mpira mpaka hivi sasa ukiwa na Namungo Football Club, kitu gani ambacho ushawahi kukutana nacho kikakuumiza kweli kweli?
Katika maisha yangu ya mpira labda tu ile situation ambayo nilifungiwaga ni situation ambayo sikuipenda kwa kweli, lakini ilitokea na nashukuru Mwenyezi Mungu aliisha. Lakini ni situation mpaka leo waga naikumbuka.
Ndio ulisema kwamba shetani amekupitia?
Ya, naikumbuka hiyo situation. Ndio
Hebu tukumbushe kidogo ilikuwaje?
ile situation yani iliyotokea ni kama tu kwa sababu walitokeaga wa kwanza kunifuataga walikuwaga Simba.
Na kipindi hicho ulikuwa uko timu gani?
Nilikuwa mbao kipindi hicho nakumbuka, afu nilikuwa bado mdogo mdogo. Kwa hiyo mambo mengi yakachanganyana pale, lakini wa kwanza kwa Simba maongezi tu akaenda vizuri, lakini baadaye Yanga ndo akaja kabisa na mkataba na kila kitu. Lakini ikatokea tu kwamba ndo bana huyu kafanya hivi na hivi, mambo yakawa kama vile. Ndio.
Mambo akawa mengi ukafungiwa kwamba wewe umesaini timu mbili, Simba na Yanga.
Lakini baadaye tukaenda kwenye sheria na kila kitu, nikaonekana na haki ya kucheza, ndio maana nikafunguliwa. Ndio.